Share namba mimi kunitafuta. Hata uzuri wako.
Mama, nimekuja hapa mamangu kuomba msamaha. Nimetambua makosa yangu niliyokukosea mama yangu. Sikutaka kukusikiliza kwa yule mwanamke, maana yule mwanamke kaniumiza sana mama yangu.
Mwanangu, alinihadisia dada yako jinsi ya yule mwanamke alivyokutenda. Mimi nilikusamehe, niliumia sana mamako. Mimi ni mzazi, hakuna mzazi anayetaka mwanaye apotee. Nilifahamu fika kama yule binti alikuwa si mwanamke sahihi kwako. Sio kama nilikuwa nakukataza eti usiishi na mwanamke. Hapana mwanangu, nilijua yule mwanamke alikuwa si sahihi kwako katika maisha yako. Hakuna mzazi anayependa mwanaye aharibikiwe katika maisha. Nataka wewe upate ili upate kunisaidia mimi mzazi wako, na ndio maana nilikuwa nakukatalia. Kesho na kesho kutwa mimi mamako nikiumwa, naumwa mimi, wewe ndio wa kunisaidia mkeo napojinyea, yeye afue, aniogeshe. Wewe utakuwa katika kazi zako, ukirudi unanikuta mimi msafi, mkeo kanisaidia. Lakini nimemuona yule binti alikuwa hataweza majukumu hayo. Lakini hakuna mzazi asiyotaka mwanaye aishi na mwanamke. Mzazi anataka mwanaye aingie sehemu ilikuwa sahihi kwake. Ukaona labda mama anataka kuniingilia katika maisha yangu, anataka kuniingilia katika mapenzi yangu. Sikuwa hivyo mwanangu, nilikuwa nataka upate mke alikuwa sahihi kwako, mke aliyekuwa bora kwako, atakayeweza kukusaidia wewe na mimi mama yako endapo nitapokuwa kitandani.
Eti umekosea namba mimi kunitafuta. Hata uzuri wako.
Vipi wana? Shosho vipi? Fresh tu mwanangu. Ila naona mshikaji wangu uko busy kweli unaona. Niambie mwanangu. Fresh. Naona unyama. Ah, unyama mwanangu. Ila kijiji mwanangu hiki. Kina udaku mwingi. Kwa nini? Ah, mwanangu acha. Kijiji kina udaku sana.
Poa vipi masela?
Shwari mwanangu.
Kama kawaida.
Unyama.
Naona uhakika.
Naona huko kidaku. Mbele shembele. Yeah, shwari.
Da kweli. Wa wanangu, hivi mna taarifa yoyote hapa kijijini?
Taarifa gani hizo?
Yaani mnakaa hapa kijijini hapa hamjui taarifa zozote. Doni amededi babu. Doni
Unasema?
Amededi yani kisa nini sasa?
Oa, Kidali, huyo Doni mimi jana tu nimetoka kupiga naye story.
Wewe unasema jana? Mimi naongelea leo, cha mambo ya jana.
Alikuwa anaumwa au?
Oa, Doni alikuwa anaumwa ukimwi. Ukimwi babu.
Kwa hiyo sasa unataka kuniambia kwamba hata yule mwanamke anayeishi naye ina maana tayari kaathirika, si ndo maana yake?
Ah, huku mimi sijui. Sipo mimi nimeleta taarifa ya msiba ndugu zangu. Mimi naenda.
Ah. Oh, hii mbona mpya hii?
Sasa wanangu, kama vipi twende tukasikilizie basi wa msiba.
Au sio? Ah. Basi unyama mwanangu. Twendeni mwanangu.
Oa mwanangu, twendeni basi.
Njenje. Jomba. Unaamka sasa?
Ndio mjomba. Karibu sana.
Asante. Habari za
Salama. Shikamoo.
Shida mjomba. Na hapa kweli mwenyewe viti mjomba hata hatuna da. Karibu sana mjomba.
Nimemuona mke wako na mabegi nyumbani kwangu. Nilipomwona na mabegi nikamuuliza kulikoni, alichoniambia sikuridhika nacho. Nimeona ni vyema nije niongee na wewe. Nimemuona mke wako amekuja nyumbani kwangu na wewe hukunipa taarifa yoyote. Je, kuna tatizo?
Mjomba, shida ipo mjomba wangu, tena ni kubwa sana. Kiukweli mke wangu mimi amenikosea sana sana sana. Kachukua mabegi, kantukana, nikamuuliza kosa langu ni nini? Hakuweza kunipatia jibu lolote lile zaidi, akaniambia naondoka zangu, baki mwenyewe kwenye nyumba yako. Sikuwa na jinsi mjomba, nikaamua tu kumwacha aende zake.
Amekutukana?
Ndiyo mjomba.
Kwa nini akutukane? Mjomba wangu sasa hivi anaingiliwa ukichaa. Basi sawa, mimi ngoja niende nyumbani nikazungumze naye.
Mambo.
Poa.
Njenje. Samahani.
Bila samani.
Kuna kitu nilikuwa nahitaji nikwambie.
Kitu gani hicho?
Njenje, ukweli ni kwamba nakupenda sana, na mara nyingi huwa nikikuona siwezi kuzuia hisia zangu kwako. Nakupenda sana, nimeshindwa kuvumilia, ndio maana leo nimeamua nije nikupe hizi taarifa.
Ninachokisikia kutoka kwako ni masikio yangu ama
Ni kweli Njenje, namaanisha, hebu nitazame kwa makini. Macho yangu yanaonyesha, kila kiungo cha mwili wangu kinaonyesha kwamba nakupenda na upendo wa kweli. Nakuhitaji Njenje, jaribu kuzielewa hisia zangu kwako.
hivi umetumwa? Nakuuliza, umetumwa?
Sijatumwa.
Hivi from where unakuja Njenje? Nakupenda Njenje, nahitaji kuwa na wewe. Wewe aliyekutuma mwambie nimeshindwa. Sihitaji kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote kwenye hiki kijiji, maana hiki kijiji ni wambea, ni wanafiki. Wewe rudi kamwambie hivi, niliyemfuata kakataa.
Njenje, nipo tayari kwa chochote, huwezi kunielewa.
Nisikilize, sina muda wa kuanza kusave kuzungumza mimi na wewe. Naomba toke nyumbani kwangu.
Njenje, Njenje.
Toka nyumbani kwangu. Wanawake vipi hawa? Kwa mimi maneno na mimi penda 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 sana au? Na aliyekutuma mwambie hivi, nimeshindwa. Fala.
Dada, mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nia.
Nia. Unakaa wapi?
Na kapo Kilangalanga.
Sasa dada, mimi ni mgeni kwenye hii kijiji. Sasa mimi nilikuwa nataka pate mwenyeji. Afadhali nimekuona, nataka uniongoze basi.
Usijali, popote utakapotaka kwenda nitakupeleka.
Haya.
Dada. Why?
Kaka, alikuwa ananisalimia tu.
Alikuwa anakusalimia? Wewe vipi?
Kaka, mimi nilikuwa namwambia eti aniongoze kwa sababu mimi ni mgeni kwenye hii kijiji, sijajua mtu hata mmoja. Ndio maana nilikuwa nataka niongoze kaka. Sina baya naye kaka.
Kwa mwanangu, haujaona watu wote wa kukuongoza kwenye hiki kijiji mpaka dadangu? Eh? Wasikia nikwambie, huyu ni dadangu. Naomba mkome.
Kaka.
Wewe koma wewe. Kaka nini? Oya, hunijui sikujui. Nikikukuta na dada yangu sehemu yoyote, ama zangu ama zako. Kwanza chola. Chola! Na wewe. Nyumbani. Nyumbani!